Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Nina imani kabisa hapo ulipo uko fresh, upo good by the way. So hapa bana nipo kwa ajili ya kuletea zile update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile, bali utazipata hapa hapa kwa Dar Live Trends. So unachotakiwa kufanya ni kukaa na kutulia, pia vile vile kubofya alama yako ya subscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza bana kupata habari zetu, kwa sababu tunajua kabisa na wewe mwenyewe unafahamu kabisa sisi bana sio watu wa kubahatisha bahatisha, watu fulani wa mboyoyo mingi kuliko update. Bana tunafahamu mambo ni mengi, muda ni mchache, vitu vingi vinaweza kuhappen sana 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 sana, na watu wengi wakijiuliza kwa sababu gani vina happen. Si kwa sababu ile kama unaijua wewe, lakini sababu ni nyingi sana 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 sana. Kwa hiyo bana, lazima ufahamu kabisa watu wengi wamekuwa wakifuatilia kwa ukaribu kabisa bifu ambalo ama maneno ambayo yanaendelea kati ya Harmonize na Wolper, na watu wengi wakaongea mambo mengi sana, lakini pia watu wengi wakasema kwamba Harmonize sio type ya Wolper, bali ni type za watu kama kina TanashaDonna, kitu ambacho bana watu wameweza kung'aka kinoma noma na kuweza kusema kwamba hivi kweli Harmonize Makonde yule anaweza kuwa na msichana mkali kama TanashaDonna? Wewe umesikia wapi hicho? Na kama hata kama ukasikia wewe umeona wapi? Ni kitu ambacho kwa kweli nakwambia kabisa hakiwezekane. Bana, kumbuka kwamba TanashaDonna yule ni Muitaliano na Mjaluo, kwa hiyo usimfananishe kabisa na huyo Mchaga wa hapo Moshi. Bana, unaambiwa TanashaDonna ni level nyingine kabisa, zile ni level za kina Simba. Lakini pia usisahau kwamba anapotoka Simba ndipo ambapo Hamo anaweza akaingia, lakini anapotoka Hamo labda Ibra ndo anaweza akaingia hapo, lakini anapotoka Simba labda Hamo anaweza akaingia. So lazima uweze usijitoe ufahamu. Lakini pia ikaliwe kwamba siku moja Harmonize aliweza kusema Jacqueline Wolper alishawahi kusema hadhi yake siyo ya kutembea na Harmonize vile vile. Sasa utajiuliza kama Wolper mwenyewe hana hadhi ya kutembea na Harmonize, je, wewe unaweza kusema Tanasha kweli ana hadhi ya kutembea na Harmonize? Kitu ambacho kwa kweli unaweza kukifikiria kinagaubaga hapo, alafu utaweza kupata majibu kwamba it is big no. Kwa sababu kuna no na big no. Kwa hiyo hii ni big no. Unaambiwa haiwezekani kabisa TanashaDonna Oketch jinsi alivyo mwanadada ambaye ni mke wa Simba aende eti akavuliwe viblauzi vyake na Harmonize. Iko kitu asikudanganye mtu, wala hakiwezi kutokea mpaka dunia hii itapasuka. Nakwambia mimi sio kwamba naongea kwa sababu ya ushabiki, bali tu na kueleza kile kitu ambacho kiko hivyo. Hata kama nisikwambie iweje, Harmonize hana hela za kumconvince TanashaDonna. TanashaDonna ashakuwa brandi kubwa sana. Lakini bana, kutokana na usiku wa juzi haya yote yanaibuliwa na kutokana na maneno ya Harmonize ambapo aliendelea kumwaga stori, alisema kuwa kipindi yupo na Jackie, Jackie aliwahi kumtaka Diamond Platnumz kimapenzi na kumwambia kuwa atamzalia watoto wa kiume. Yeye hadhi yake siyo ya kutembea na Hamo, yuko kwa Hamu kwa sababu ya kuwa karibu na Diamond Platnumz, ila inauma sana. Umeelewa kitu hicho? Amesema yeye hadhi yake sio ya kuwa na Harmonize, lakini amekuwa na Harmonize kwa sababu ya kuwa na ukaribu na mtu mzima Diamond Platnumz. E bana, soma siala bana. Kuna watu wanapendwa na mtu mzima Diamond Platnumz, mimi sikufichi bana, anapendwa. Tutaongea vitu vingi, tutalalama vitu vingi, na tutaweza kudanganyana vitu vingi, lakini swala la nyota ya mtu mzima Diamond Platnumz inabidi liachwe kama lilivyo.
Kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu vikubwa mno ambavyo watu wengi kusema za ukweli wameshindwa kuvifanya na watu wengi wameshindwa kuelewa ni kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz anakuwa na nyota kali hivyo. Kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz si msanii wa kwanza kutrendi sana Bongo, wala si msanii wa kwanza kuwa na pesa nyingi sana. Watu wengi walikuwepo na walishatokea wasanii wenye hela nyingi sana kama za mtu mzima Diamond Platnumz, japo pesa zinatofautiana kutokana na generation. Kwa generation hii mtu ukiwa na pesa fulani unaonekana ni nyingi sana kuliko generation ya mwanzoni. Generation ya mwanzoni ilikuwa ukiwa na pesa zile pia unaonekana ukiwa mnoma kinoma noma. Lakini pia tuliona watu wengi wamepita wakiwa na pesa nyingi, lakini kwa mtu mzima Diamond Platnumz, bwana, ni kama amefunika sana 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 kuliko mastaa ambao walishawahi kuwa na pesa. Ikumbukwe pia LJD pia ni msanii ambaye sio msanii wa kudharaulika kihivyo kwenye swala la pesa, ni msanii ambaye alikuwa na hela kinoma noma. Lakini sasa hivi kwa Platnumz tunaweza tukasema kwamba ndio namba uno kwa kuwa na pesa mingi mingi, kitu ambacho kwa kweli kinafanya wadada wengi kushoboka, lakini kuwafanya mapenzi mengi ya wadada kumpenda mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini vile vile usijisaulishe kuwa na pesa zake hizo hakumfanye kuwa yeye kuweza kummiliki kila mmoja. Tumeona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kubwagwa vibaya mno na mwanadada Zari the Boss Lady, Zari Hassan, ambapo aliweza kumbwaga sana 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 sana, na vile vile kuweza kuendelea na maisha yake, na ndipo alipoanza kutulia zake. Lakini baadaye ndipo ambapo akamletea mwanadada TanashaDonna, ambapo TanashaDonna bwana inaonekana ndio mtimanyongo ama ndio mwanamke ambaye kwa kweli watu wengi mpaka sasa hivi ndio wanamsifia. Kwa watu wanapokuja kukoroga sijui sasa hivi hadhi ya Harmonize ni TanashaDonna, ni wanakuwa kama wanamkosea adabu vile TanashaDonna na mtu mzima Diamond Platnumz, kwa sababu TanashaDonna ni mwanamke ambaye atabakia mwanamke bora ambaye hajawahi kutokea kwa mtu mzima Diamond Platnumz. Labda huyo anayefuata hatujui, lakini kwa alopita kwa ustaarabu au kwa kusema nini, mwanamke gani wa mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kuimba kuliko TanashaDonna? Utaniambia hakuna. Lakini mwanamke gani wa mtu mzima Diamond Platnumz ni mzuri kuliko TanashaDonna? Utaniambia hakuna. Lakini ni mwanamke gani wa mtu mzima Diamond Platnumz ni mkali na mwenye shepu fulani tamu kuliko TanashaDonna? Utaniambia hakuna. Lakini mwanamke gani wa mtu mzima Diamond Platnumz ambaye kamzalia mtoto ambaye amefanana na yeye mwenyewe Diamond Platnumz kuliko TanashaDonna? Utaniambia hakuna. Ninaishia hapo. Kama una maoni yako unaweza kuweka hapo chini, lakini matusi no. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Mimi ni sign out.